Well, asante sana muthikiriria wa Thingira FM haria hothe ungikorwo, karibu sana muthenya wa umuthi kana miaraho ya muthenya wa umuthi, ari muthenya ungi mwega muno makiria, ari muthenya wa Friday, muthenya tukorwo tukimurika muno makiria kindu gitwo talent kana taranda, niyo tukorwo tukirikira thiini wayo muthenya wa umuthi. Na rwimbo rũrũ rwakiuma hau nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Faith Nanji, no twĩnake thĩinĩ wa studio citũ, na nyambe ngũgeithie mbere ndaya, ngũgeithie na ngeithi ciyũrĩte wendo wa Mwathani. Ngũrie mĩtambo hihi ũrakĩmĩamũkĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ, uko pande gani ya hii nchi siku ya leo? Thimũ na kaihi namba itũ ya SMS nĩ 0752272039. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku mwena wa Facebook page itũ nĩ Thingira FM, na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa TikTok guothe, na page yakwa Mbũgũ wa Gĩcũkĩ Njoroge wa Gĩcini, ciothe no ũkĩranĩria na ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tuko tugicenjia lugha kidogo, tutakuwa tunabadilisha lugha kidogo, niguo tukorwo tukĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Faith. Ni yeye tuko na yeye siku ya leo, na kwa hivyo tutakuwa tunamulika tu ama tutakuwa tunaangazia safari yake ya uimbaji kufikia penye amefika, na tujue, manake nimekwambia leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tunakuwa tunazingatia mengi, haswa kuhusu kitu tunaita talent. Na kwa hivyo tutakuwa tunamwalika mwenye ameimba hiyo ngoma yenye imetoka saa hii, ama hiyo wimbo yenye tulikuwa tunasikiliza, ni wimbo ya Sikilizeni Nyinyi, kama sijakosea. Atakuwa anatueleza nini ambayo ilimpush, nini ambayo ilimotivate akawa ameanza kuandika ama akaanza safari ya usanii. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, niweze kumwalika mgeni wetu siku ya leo. Faith, habari yako?
Mzuri sana.
Hujambo?
Sijambo.
Uko salama?
Kabisa.
Ehe. Karibu sana kwa Thingira FM.
Asante.
Hapa tunasema guku ni muciĩ, in other words tunasema hapa ni nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo karibu sana na ujisikie ukiwa nyumbani.
Yeah.
Na kwanza tu ningetaka tu usalimiane, tukianzia uniambie pengine Faith Nanji ni nani na ametoka wapi?
Mm. Mm. Kwa majina naitwa Faith Nanji. Mimi nimetoka Western na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Umetoka Western?
Nimetoka Western.
Na pande gani ya Western haswa?
Kakamega.
Au umetoka kule Kakamega?
Yeah, kabisa.
Kule kwa inaitwa aje, Ingoho?
Ingo.
Unajua na mostly tukisikia Kakamega tunajuanga tu ni mambo na Ingoho.
Ingo. Mm.
Pengine kwenye umetoka saa hii, umeacha watu wakiwa aje, maisha iko namna gani?
Nyumbani.
Kwenye umetoka haswa.
Watu wako sawa, maisha iko sawa, ni weather tu ndio ya baridi.
Wako fiti? Ehe. Ni weather tu mbaya mbaya. Inaleta nini kidogo kidogo.
Kabaridi.
Karibu sana na leo tu tutakuwa tunaangazia ama tutakuwa tunazungumzia safari yako ya uimbaji.
Mm. Mm.
Maanake umetuambia wewe ni mwimbaji na haswa ukasisitiza hapo mwimbaji wa nyimbo za Mungu za Injili.
Mm. Nyimbo za Mungu za Injili. Yeah.
Tuambie tu safari yako ilianza wapi? Ya sasa ikafika point that umeanza kuandika nyimbo.
Mm.
Safari yako ilianza wapi? Ulijuaje kwamba uko na kipaji cha kuimba?
Nilianzia kuimba nikiwa shule. Hata before shule nilikuwa naimba tu, hata nikitumwa kwa duka, naimba tu nikitembea.
Aha. Aha.
So wakati niliingia shule nikaona naambiwa kila mara niimbe kwa assembly.
Aha. Aha.
Naimba, naimba. Sasa ndio juzi ndio nikaona niko na kipaji. Wakati niliomba Mungu na akanifungulia, nikajua niko na kipaji. Ndio nikaanza sasa kurekodi nyimbo. Yeah.
Au kuanza kurekodi nyimbo, wewe ndio unaziandika ama?
Yeah. Najiandikia mwenyewe, then naenda studio.
Aha.
Yeah.
So the journey umesema ilianzia primary, but kurecord, ulirecord, ulianzia mwaka gani kurecord your first song?
Yeah. My first song nilianza 2020.
Oh, ngoma yako kwanza uliandika, ulirecord 2020.
Lakini nilikuwa nimeziandika. Kuandika niliandika kitambo. Lakini sasa kurekod ndo nilianza 2020. Yeah.
Okay. Let me get this right. Like kuandika ulikuwa umeandika kutoka kitambo.
Yeah.
Na sasa hapa kwa kuandika hapo ndo ulianzia primary ama nataka tu tufafanulie hapa, maanake umetuambia kuimba ulianza kuimba ukiwa primary.
Mm.
Tena umetuambia recording, the first recording that you did ulifanya 2020 na ulikuwa umeandika hapo mbeleni.
Mm.
Kuandika ulianzia kuandika lini?
Kuandika nimeanza kuandika hii 2020.
Okay.
Yeah. Ndio nilijua inafaa niandike, lakini nilikuwa naimba tu. Yeah.
In a nutshell, tuambie tu, umetuambia uliomba Mungu, ukafeel juu ulikuwa unaimba hapo mbeleni, ukafeel ya kwamba I need to record a song, I need to write a song. Ni what kind of a sign yenye uliona ukafeel ama ukaamua let me start writing and composing songs?
Okay, ukiwa mtumishi wa Mungu, Mungu kutumia katika njia mbalimbali. Kuna through maono na kuna katika ndoto. So ukiuliza Mungu nataka mimi ni nani, huwanga anakueleza either kimaono ama kindoto. So mi Mungu alinieleza kindoto, nilimuuliza nikalala, nikaona tuko mahali watu wengi, kila mtu anachuziwa talent. So mwingine aliambiwa kucheza, mwingine nini. So wakati walifika kwangu nikaambiwa simama, wewe yako ni ya kuimba. Na wakati niliamka ndipo nikajua hiyo ndio kipaji. Yeah.
Okay, you are young.
Yeah.
Wacha niseme hivyo. And we are living in an era that watu wengi sahii, youths, watu wa young sahii, mambo na Mungu kidogo
Si rahisi.
si rahisi.
Yeah.
Na nimesikia ya kwamba ulianza ukiwa mdogo kuimba, ulianza ukiwa myoung, so far kuna zile ngoma umeandika na umetuambia God gave you a sign.
Yeah.
Ukaona sign, ukaona ya kwamba yes, I need to compose, I need to write songs. Ni kulelewa umelelewa kanisani ama ni aje?
Kulelewa nimelelewa kanisani. Baba alimetulea kwa kanisa sana. Yeah.
Safari ya kanisa imekuwaje? Like kulelewa kuwa mtoto mdogo kwa kanisa, imekuwaje? Do you regret ama?
Safari ya Mungu huwezi regret. Na pia wazazi, kupata mzazi ambaye anakuallow uende katika kanisa ni mzazi mzuri. Safari ya wokovu huwezi regret. Mwenye ana regret hajaingia kwa wokovu. Yeah.
So far you cannot look back and say that maybe hii kitu ningefanya isipokuwa ni wokovu.
No. Siwezi regret maana hata kama wokovu kuna mapito, lakini anakusimamia. Hawezi acha jaribu ikuangushe. Sasa siwezi rudi nyumba na sitawahi regret. Maana ni mimi nimeamua kumserve Mungu na nitamserve kabisa. Juu atanipigania.
Kuna mtu anaitwa Mgospel Force ameniambia nikusalimie sana sana. Blessed Nyambura pia anasema loud and clear na anasema watching live from Ruaka. Simon pia wewe nakuona, asante sana nyinyi watu ambao mnaenda ama mnazidi kuongea nasi kupitia jumbe zenu kwenye mtandao wa Facebook, Thingira FM Live, Wabugu wa Gichuki pamoja na Njoroge wa Gishini. Ningetaka tu tukiwa tu hapo hapo, safari yako ya umejoin church, wazazi wamekulelea kwa church. Kuna zile mapito ambazo umesema there are some of the challenges, especially you being a young person na uko kwa kanisa. Je, kuna pingamizi ambazo umepatana nazo, especially for you, from your age mates? Kuna watu ambao wanakuonanga wanasema, huyu kale kanjia anaenda, sisi hatuwezi sikizana na yeye, because obviously you understand that we are living in an era that kila mtu kuna mambo mengi ya dunia.
Mambo iko. Kwanza unapomkubali Yesu lazima upitie challenge. Tunakumbuka wimbo wangu wa kwanza nilipoenda kwa studio nikatoa. Wakati nilipost nikiwa na earphones, wengi waliniambia, yani wote walinitumia emoji za kuchekelea.
Walikuchekelea wewe?
Yeah. Waliniambia sasa wewe, wengine wakasema unaharibu pesa, lakini yote sikusikiza. Maana nilijua kilicho ndani mwangu ni kikubwa. Yeah.
How did you feel the moment that watu walikuchekelea? Huku feel like this is not, I'm not born to do this?
Siku feel vibaya. Okay, kimwanadamu unaweza feel, lakini yani ukiwa na, sijui naweza sema, yani ukiwa na Yesu anakuongoza, huwezi sikia. Hata hasira Mungu mwenyewe control. So hata wao wakicheka, we unajuanga ni nini unafanya. Maana wao hawajui. Yeah.
Kwa hivyo you never felt that yeah, hawa watu na ni kama kweli dhamiri ikikwambia na ni kama kweli unaniambia ukweli, niachane na huu uimbaji. Huku feel that wacha niachane nayo?
Sijawahi feel. So long as najua natiwa nguvu, sitachoka.
So there is kuna hiyo energy yenye una feel that it's not bado sijafika penye huu unataka kufika.
Bado safari ni mbali, yani ni refu.
Safari ni refu.
Bado.
Haya, tutarudia tu hapo hapo kwa safari ni refu. Asante sana mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Katika studio zetu siku ya leo tunaye Faith Nanji, ni yeye tunazungumza naye pamoja na kuangazia safari yake ya uimbaji imekuwaje so far. Na umesikia ametuambia she's still young, ni mtu ambaye yeye ana feel ama ametuambia safari bado. Kwa hivyo usiende mbali, tuko naye tunazungumzia safari yake ya uimbaji hii, pengine vyenye mambo imekuwa, amekuwa akifanya nini, na tukirudi na tutazidi kuzungumza naye atuambie hii safari ana feel pengine ametimiza ndoto zake ambazo pengine amekuwa pengine akitaka kuzitimiza. Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi kidogo. Kwa hivyo tucheze wimbo yake moja, Wape Muda. Faith Nanji ni tuko naye katika studio zetu siku ya leo. Usiende mbali, manake tunasema hapa hapa ni nyumbani. Well, asante sana muthikiriria wa Thingira FM, asante sana mahali popote ulipo. Tunazidi kuzungumza ama kuendelea na safari yake. Faith Nanji ni yeye tuko naye katika studio zetu siku ya leo. Ni yeye tunazidi kuzungumza pamoja na kuangazia safari yake ya uimbaji, na hiyo wimbo ya Wape Muda tutairudia kidogo tu Maanake naona sauti yake imepotea kidogo kidogo, kwa hivyo tunaomba tu mtuwie radhi. Tutarudi ama tutaiangazia tu kidogo. Tukirudi ama tukitamatisha, tutamatisha na hii wimbo ya Faith Nanji, na niye tuko naye studio zetu siku ya leo katika kipindi chetu cha pili na cha mwisho. Na Faith, tumerudi na ningetaka tu ulikuwa unaniambia safari bado na safari hujafika penye pia wewe una feel that your dreams ama ndoto yenye pengine unalenga kuwafikia bado hujaifikia, pengine tu katika usanii ama katika this field of artist, what do you want to achieve? Ungetaka tu kufeel nini unataka kufeel sana sana umeiachieve so far?
Hata sijui niseme nini.
Je, ni kuongelesha, ni kuzungumzia watu ama ni kuminister watu through nyimbo ama safari unaionaje ama unataka kuwafikia nini?
Safari bado ni refu na nitaambia watu neno la Mungu through kuimba, through kuhubiri. Lazima wapate neno. Yeah.
So through preaching and through song.
Singing, yeah.
Niambie tu unapo compose your songs, nini huwa unajua kuna wale ambao wanasemanga mimi nililala nikaota nikaandika wimbo yangu, mwingine nilikuwa kwa safari. What motivates you ama nini huwa inakuja kwa akili yako unaanza when you start composing your songs?
Okay, Mungu hutumia mtu kila mahali na kila saa. Sasa unaweza kuwa unatembea anaachilia nyimbo. Unaweza kuwa unalala anaachilia nyimbo. Ni wewe kuwa keen wakati anaachilia hiyo wimbo ndio uandike. Yeah.
So many of your songs unaweza sema uliandika zilicome through dreams ama?
Zinakujia anywhere.
Hata ukiwa umeketi tu utafeel.
Yeah, hata nikiwa kwa gari. Yeah.
Umetuambia umetoka eneo la Kakamega na nimeona most of your songs mingi umeandika kwa lugha ya Kiswahili. Why did you opt Kiswahili?
Hata kuna za Kiluhya. Yeah.
Kuna za Kiluhya?
Kuna za Kiluhya mbili hapo. Ni venye sijatoa video.
Oh, hujatoa video.
Yeah.
So ziko on the year we coming.
Yeah.
Ni wimbo gani ambayo uliimba ukafeel at least hiyo wimbo nimeimba vizuri sana?
Kuna wimbo ya Kiluhya ambaye nimeimba inasema Wirevenje.
Unaweza tuguzia tu ama?
Wirevenje.
Unaweza tuguzia tu?
Osi uchenda mama wirevenje, wirevenje. Hiyo wirevenje inamaanisha jiulize. Popote unapoenda jiulize unafanya nini katika nyumba ya Bwana. Maana kuna wengine wako katika nyumba ya Bwana lakini washerati. Yaani wanarudisha injili nyuma. Ndio maana hiyo wimbo nikaimba nikisema popote unapoenda jiulize wewe ni mbegu gani katika kanisa la Bwana na ni kazi gani ambayo unamtendea Bwana na ni mzuri ama ni mbaya. Lakini kama wewe ni muuaji utasamehewa. Kuna mahali inasema ureherwe. Ureherwe inamaanisha utasamehewa. Kama wewe ni mtenda dhambi utasamehewa. Lakini na wale ambao wanashinda kusumbua watoto wa watu, wanawaua, wanafanya nini? Yaani watubu, watubu wataachiliwa tu. Yeah.
Umetangamana na watu aina yoyote from that song, venye umeitafsiri na ukaniambia kuna wale ambao wako kwa kanisa, wengi ni kujificha wamejificha, and I believe pengine umetangamana na wao, unaweza ambiaje?
Watu ambao wanatumia ni neno la Bwana vibaya, naweza waambia waache. Maana Mungu hapendi. Hata tunapoimba ni onyo, mnapewa onyo, mwache kutumia neno la Bwana vibaya. Unapata mchungaji kanisani, yani mingi ambazo nimeona kwa mtandao, unapata mchungaji anajichanganya, mwingine anahubiri akiwa na high heel, mwingine anasema kama huna pesa fulani haifai ukue hivi. So hiyo kitu ni mbaya. Jiulize tu, maana siku za mwisho zinakuja, yani wabadilike. Yeah.
Kuna Faith, nikuulize, kuna Faith, niambie tu ni nini huwa ina wewe ukiulizwa kwa roho yako ama kwa moyo wako, what is that that separates you from The others, especially the young generation of your age? Ni huwa ina kuseparate? Kuna wenye wako kwa kanisa, tabia zao bado hazipelekani. Nini huwa ina kuseparate na wao? Ni venye umelelewa ama ni nini? Ni kwenye umetoka ama?
Si kulelewa. Ukiomba Mungu, nipe rafiki wa kweli, Mungu hukupa notification.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Wakati unafika ukiona huyu mtu kuna kitu mbaya mbele ya, yani anataka kufanyia kitu mbaya, nawaambia Mungu nisaidie kujua nani mzuri nani mbaya.
Aha. Aha.
Hata akija hamtaelewana.
Aha. Aha.
Unakaa mbali naye. Na huwezi mfanyia madharau, lakini kuna njia Mungu hupitia, unamuepuka.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
So you can attest that God talks, God speaks.
Yeah. Zungumza nami, nami nitazungumza nawe.
Aha.
Amesema hivyo.
Aha. Aha.
Ukiongea naye anakuongelesha.
Aha.
Ukinyamaza huwezi jua, lakini ukimwambia nataka hivi, ukuambia mwenyewe tu.
Aha. Aha. Mhm. Talk to the young generation, especially wenye wamejiingisha kwa mambo ambayo mbaya mbaya, kuna crime, kuna nini nini nini. Talk to the young generation, especially of your age.
Wale naweza ambia, kwanza kama unajua hujaokoka, tafuta Mungu saa hii, hii ndio wakati. Maana saa hii wasichana wamejichanganya.
Aha.
Kwanza weekend unakuta msichana yani ajielewi.
Aha. Aha.
Amelala nje, hana nguo, yani shida tu. Kama unajua hujaokoka, anza kumtafuta Mungu. Maana kwa Mungu kuna mema kuliko kwa dunia. Na hakuna raha duniani. Ni kifo.
Hakuna
Yeah, hakuna raha.
watu waache kuona kama kuna raha, especially Friday.
Hakuna raha. Unakuta mtu anakuambia, mimi naenda wacha nifanye fanye raha alafu Mungu baadaye.
Aha.
Nami nawaulizanga, Mungu akisema naye wacha aache kukulinda, mkutane naye baadaye utasikiaje?
Aha. Aha.
So naweza ambia watu wafuate Mungu. Kama hujaokoka, okoka. Okoka na ufanye haraka, kwa sababu muda si wako.
Do you feel proud of yourself, of what you've achieved so far, especially in the gospel ministry?
Yeah. Na feel tu nikiwa sawa, maana yani kwa Mungu kuna malipo.
Iko.
Yeah, iko.
Kwa hivyo watu
Watu wamfanyie Mungu kazi. Na wacha kusema sijui niko kazi, maybe umeandikwa kazi yako, unaona ufanye kazi huko na uache Mungu. Hapana. Hata mwenyewe amesema kama ni mkono inaweza fanya uende kubaya, kata ndio usikupeleke kubaya. Sasa kama uko kazi, usikae kazi zaidi uache Mungu. Yeah, una balance.
Tukitamatisha, so far umeandika nyimbo ngapi? How many songs? Hauwezi kumbuka?
Nyimbo ni mingi.
Ehe. Na zenye umetoa?
Zenye nimetoa ni 3 videos. Zingine ni audio kama yani zote ni 7.
All seven of them. Mtu akitaka kukupata atakupata wapi?
Anaenda YouTube, ana search Faith Nanji, then ana subscribe.
Na umetuambia hadi za Kiluhya kunazo ambazo umeandika. Unangoja tu video.
Kilio iko hapo na inagonga. Yeah.
Ya Kiluhya. Hiyo hiyo yenye umetuambia ni audio inaitwaje?
Inaitwa We Revenge.
Oh, We Revenge. Hiyo ndio umetuambia video. Ndio sasa.
Ndio naenda kutoa sasa video.
Unaweza tuambia umeplan by when ama bado?
By mwezi wa 8 wa 9 ukisha nitakuwa nimetoa video. Yeah.
Aya, tukimalizia, in 5 years time, unajiona ukiwa wapi? Umepanga plan yako aje miaka 5 ambayo inakuja, ama utafika mahali usikie, mimi nimechoka na hii mambo ya usanii?
Kile naweza ambia Mungu ni Mungu anisaidie. Maana safari si nyepesi yani hivyo. Mungu anisaidie, lakini hiyo miaka inakuja naomba Mungu nikuwe mwimbaji mkubwa.
Okay.
Mimi haja yangu ni kuhubiri neno la Mungu. Maana Mungu amenitoa mbali na bado ananitetea. Mimi hata hiyo miaka 5 naomba Mungu nikuwe wa mataifa. Yaani nisikike na sisikiki kwa sababu ya pesa ama nini. Ni mwimbie tu Mungu wangu. Yeah.
Nani alikuvutia Nani ambaye ulikaa chini hivi ama so far kwa safari yako, nani huwa unasikiza nyimbo zake? Najua ni wengi, lakini nani huyo unasikizanga una feel that kweli huyu nyimbo zake zinibariki? Ni kama nani?
Rose Muhando na Bahati Bukuku. Juu hata ukiona venye wanaeleza zile challenge wamepitia katika wokovu, wananitia nguvu. Yeah.
Wacha tu nikuulize, tuambie tu challenges especially kwako wewe ukiwa young person, challenges ni kama gani pengine tu tukimalizia tu ziguzie zenye umepatana nazo ama umekumbatana nazo?
Ya kwanza unaweza kama ni kuimba hii, unaweza taka maybe kuimba mahali, kupewa nafasi ni ngumu. Ingine unaweza kuwa Mungu ameachilia nyimbo lakini yani mahali huko hakuko safe. Hizo ndio challenge napitia. Yeah.
Haya, tutamalizia na hii wimbo yako hiyo umetuambia ya hata kama haina nini, haina video, juu umetuambia inagonga. Haya, salimia watu wawili ama watatu kwa ministry yenye maybe huna minister kwa church yenye huu unaenda, wenye utafeel hii nafasi ni yako tukitamatisha.
Mimi nasalimia pastor wangu ambaye anaitwa Albert Kweyu. Kanisa yangu iko Runda. Nashiriki kanisa ambayo inaitwa New Generation Hope Church. Na wasalimu wote, praise and worship wenzangu, akina Mato nawasalimia, marafiki zangu, bwanangu, nawasalimia wote popote mlipo, hata mzazi wangu, babangu,
Mtu akitaka kolabo unaweza mpea?
Kabisa.
Ah, basi. Sawa, haina shida. Tuko naye mwimbaji mmoja huku, najua mtaongea na yeye, labda atakupea, mtaongea mambo ya kolabo.
Sawa.
Kwa hivyo shukran sana. Wewe ukirudi wasalimie sana, beba salamu zetu kutoka kwa Thingira FM.
Asante.
Wasalimie sana na naona watu wamefurahi sana. Nimeona mtu anaitwa Blessed Nyambu anakuambia keep up. Mtu anaitwa Elizabeth Nyambura Nyoike, pia yeye anasema congratulations mama. Albert Kweyu amesema amepokea salamu sana sana. Na Nancy Blessed ananiambia kweli kwa Mungu kuna malipo.
Kuna malipo.
Hivyo ndivyo amesema.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Nĩ wega mũno makĩria mũthikĩrĩria wa Thingira FM, mahali popote ulipo, tulikuwa naye Faith Nanji na tulikuwa tunazungumzia kuhusu safari yake ya usanii, safari yake ya uimbaji, na akitamatisha ametuambia kwamba kwa Mungu kuna malipo. Hata mimi nitawaambia kwa Mungu kuna malipo. Tutamalizia tu ama tutatia kikomo na wimbo yake ya ametuambia hiyo ndio inagonga kwa sasa, inaitwa We Revenge. Na umeniambia we Revenge inamaanisha
Jiulizange.
jiulizange, jiulize.
Jiulize.
Haya, We Revenge. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Niĩ rĩakwa no Wambũgũ wa Gĩcũkĩ, mũthĩ nĩ ndageria mũno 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 ngwĩciria nĩ mwakĩigua lugha ya Gĩthweri, ngwĩciria lugha ya Gĩthweri nĩ mwakĩigua o ũrĩa ndikĩũrĩte mũno, language ĩrĩ oho, na ngwenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rĩrĩa mũthuri haha akorwo akĩnjĩra ũrĩa akwenda, twambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Faith Nanji. Ngĩcoka gũcoka nĩ ndĩoka kuga kwa heri, kana ndĩoka kuga bye bye.
Revenge. Osi uchenda. Iwe ulipicha shina. Osi uchenda. Vandu usona vitereno. Oh, irevenje. Mana ule usenava. Oh, irevenje. Mama umanya khaburina. Wila momo. Onda umanya khaburina. Momo. Ule mundu mubilano. Oh, irevenje. Mundu mulotino.
Alakhulekhera. Oh, nuli mutandi, Yesu alakhulekhera. Oh, akhulekhere. Mwami akhulekhere. Ubololwe, mama ubololwe so. Ubololwe. Oh, minyololo chosi so. Oh, ubololwe. Khotsa ubololwe iwe. Oh, ubololwe. Tata ubololwe so. Oh, uleshelwe. Bilamo biwara khubandu. Oh, uleshelwe. Manyeko kuwanyeka bandu. Oh, ulekherwe. Mama ulekherwe so. Oh, ubololwe. Nyanya ubololwe iwe. Oh, ubololwe. Urinde buwarinda bandu. Oh, ubololwe. Tsinyengo tsiwara khubandu. Oh, ubololwe. Tsimbemba tsiwara khubandu. Amwabo ubololwe. Urindi buwarinda bandu. Ibe, khali niba bwoni bwobwo nibulicho burina, hamba khu Yesu alakhulekhera. Haleluya. Ukhinyashinya khubandu tawe. Ukhahanda khumakhuba kakhuchimira tawe. Hamba khu Yesu alakhuhonia. Nuli mwirwatsi, irwatsa ivanjili ya kilikali, mamakanisa, lakha khuchenditsa tsimbemba mubosho tawe. Yesu abola ulekhane ni makhuba kenako witsa khuye alakhulekhera.
Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja, hata kama utachelewa, najua utatenda,
utatenda Baba,
najua utatenda. Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja, hata kama utachelewa, najua utatenda,
utatenda Baba,
najua utatenda.
Katika huduma yangu Baba nakungoja, kwenye maisha haya Baba nakungoja, hata kama utachelewa, najua utatenda, najua utatenda.
Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja,
Yesu,
hata kama utachelewa, najua utatenda,
utatenda Baba,
najua utatenda. Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja,
Yesu,
hata kama utachelewa, najua utatenda,
utatenda Baba,
najua utatenda.
Yusufu mtumishi wako Baba alikungoja, ndugu zake wote wakamdharau. Wakati ulipofika kiongozi mara moja, kiongozi mara moja.
Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja,
Yesu,
hata kama utachelewa, najua utatenda,
utatenda Baba,
najua utatenda. Baba nakungoja,
Baba yangu,
Baba nakungoja,
Yesu,
hata kama Ulipofika Samueli kapatikana, Samueli kapatikana. Baba nakungoja, Baba yangu, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda. Baba nakungoja, Baba yangu, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda. Siwezi bila wewe Baba yangu, madaktari wamejaribu, imeshindika, wenye akili duniani imeshindikana, imeshindikana. Baba nakungoja, Baba, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda. Baba nakungoja, Baba, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda. Naomba ufahamu jambo moja mama, kwa huyu Mungu wangu hakuna kilio, kwa huyu baba yangu hakuna huzuni, hakuna huzuni. Baba nakungoja, Baba, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda. Baba nakungoja, Baba, Baba nakungoja, Yesu, hata kama utachelewa najua utatenda, utatenda Baba, najua utatenda.
Well, asante sana muthikiriria, mpenzi mtazamaji wa Thingira FM mahali popote ulipo. Tumetamatisha kipindi chetu siku ya leo. Tulikuwa naye mwimbaji ama msanii Faith ni yeye tulikuwa na yeye siku ya leo, na tumezungumzia mengi na tumeangazia safari yake ya uimbaji, mambo imekuwa namna gani. Sasa imefika muda wetu wa kuaga na kusema kwa heri, lakini Faith, nakumbushwa kwamba kuna kitu ambacho huku tu namba huku peana, na pengine your social media handles, na pengine utuambie tu mtu akiwa na event anaweza kualika.
Okay, mi naitwa Faith Nanji. Ukinitaka namba yangu ya simu ni 07 08 75 1234. Hiyo ndio namba yangu. Na ukinitaka kama siku kama ya Sunday utanipata kwa New Generation Hope Church ambayo iko Runda. Ukipiga hii simu utanipata pale.
Na hebu rudia namba tena.
0708 75 1234. Ama namba ya pili ni 0708 04 04 81. Utanipata. Na pia TikTok naitwa @NanjiFaith. Facebook ni Faith Nanji. Yeah.
Na mtu akiwa na event anaweza kuita, anaweza kualika pia.
Yeah.
Huwa hunanga shida. Okay. Asante sana. Wewe ukirudi salimiana sana. Naona mtu anaitwa Daniel Jogu anasema utaenda far, uko na song supu sana.
Amen.
Eric Gitau, hello Faith, nicely and talented woman.
Thank you.
Nimeona nani mwingine? Nimeona Haya, Blessed Nyambura naona unasema Kiswahili yangu pia iko chonjo, asante sana. Ana Selewanjala pia yeye anasema amen.
Amen.
Ukirudi salimiana sana.
Asante.
Na tumefurahi sana. Pengine tutakualika tena.
Asante.
Haswa umetuambia kuna hii yenye inagonga hiyo ya nini?
Ya Kiluya.
Ya Kiluya Wivengele. Hiyo. Hiyo ukitoa na tutakualika.
Sawa.
Haya, sawa. Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, mahali popote tulikuwa naye Faith Nanji ni yetu, tulikuwa tunazungumzia safari yake ya usanii pamoja na ya uimbaji, pengine imekuwa na namna gani. Na wega muno makiria nĩ thengi muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũndũ ũmwe na gũcagũra kĩndũ gwĩtwo Thingira FM. Nginyagia hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo wa nyene, kwa heri.
Tũrĩonana tuma na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩcini, nĩwe mwathĩrĩri wakwa mũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩwe ũkũnĩtabaragĩra. Koguo tũkũrĩkia nawe wape muda rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Faith Nanji. Kwa heri yakwa nĩ Wambugu wa Gĩcũhĩ.